Mambo ya usajili, niweze tena kurejea kwenye masuala ya mahusiano, ni mambo ya kawaida. Makurumla hapana shida, na niwaambie ndo maana na ndo siri ya kuanza hivi vikao Mabibo na Makurumla. Hakuna ugomvi huku, hakuna shida tena huku. Uongo kweli? Yaani huku hakuna shida, Makurumla tushamaliza, kila kitu kiko safi. Yaani ikitokea uwezi kumlazimisha mtu anayejisikia kichefuchefu kwa siku ya leo, basi wewe unamwacha tu, alafu wewe unaenda vile unavyotaka wewe. Asiyekupenda wewe leo, kwani na yeye ana jambo lake kesho. Sasa wewe kunipenda mimi tarehe 2 mwezi wa 5, mwezi wa 10 pale Mahela, unataka kuniambia mimi nina roho ya chuma na wewe si una jambo lako? Alafu baada ya kujirekebisha bado unipendi tu, unaendelea kunichukia tu. Mimi nitakuachilia mbali kama ulivyo, lakini nahitaji sana tushirikiane, tuwe wamoja ili tufanye kazi za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Baada ya kusema hayo, kwa heshima kubwa sana na taadhima, naomba nimlete kwenu kijana mmoja hivi mfupi mfupi, lakini mwerevu sana, tanashati sana, ana maneno mazuri sana, mzalendo sana, kipenzi cha Chama cha Mapinduzi, na si mwingine ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Mpigieni makofi mengi sana Comrade Heri Msunga Mwenge. Zungumza na hii hadhara na utammalizia kumtambulisha mgeni wetu rasmi ili afanye jambo lake na hatimaye tuondoke. Jamani, mimi sina mshahara, pigeni makofi mengi nikakae. Nitarudi baadaye.
CCM oye! Makurumla oye! Mwenyekiti wetu oye! Ndugu Robert Nasimboye, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ubungo, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Makurumla, nikitambua uwepo wa viongozi wote tuliotoka kwenye msafara, wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa na wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, ukiwemo wajumbe wa siasa, lakini pia natambua uwepo wa mstahiki meya pamoja na diwani wetu ndugu yetu Kimwanga, pamoja na viongozi mbalimbali, kamati ya siasa, sekretarieti ya wilaya na kata, na viongozi wote wa ngazi za kata na matawi mpaka na mashina. CCM oye! Bila kuwasahau viongozi kata mitaa. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Wakubwa shikamoni. Ndugu mwenyekiti, ziara hii ni ziara yako na wewe ndiye mwenye ziara yako, lakini nikushukuru kipekee kwanza kwa kutamani na kutaka tuanze na kata ya Makurumla na kata ya Mabibo na Makurumla. Lakini la pili ukasema uongozi wako ni uongozi shirikishi. Kwa hiyo umeamua leo kutembea na kamati nzima ya siasa, kutembea na jumbe ya halmashauri kuu, na wao wapate nafasi na fursa ya kuzungumza. Najua umetumia muda wako ili na wao pia waweze kusema, kwa sababu chama hichi kinaongozwa na viongozi wote, sisi wote ni viongozi wa chama hichi. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, mimi nizungumzie mambo machache. Jambo la kwanza niseme tu kama ilivyo ada kwamba tunapotoka kwenye uchaguzi, kazi iliyoko mbele yetu ni kujenga chama chetu, na kazi iliyoko mbele yetu ni kazi ambayo hatuna muda wa kujipanga kuifanya. Muda tulionao ni huu sasa, ambao lazima kama chama tuhakikishe tunasimama kama wamoja, tukiwa ndugu mmoja, familia moja, kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, kuhakikisha chama chetu kinazidi kuimarika na kuwa imara zaidi. CCM oye! Ili kufanya hivyo, ni wajibu wetu sote kuhakikisha kwamba kila kiongozi aliyechaguliwa mwenye madaraka anatimiza wajibu wake kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu. Tukumbuke kama viongozi sote kwa pamoja, kiongozi hupangwa na Mungu. Si kwamba kwa kiongozi una maarifa sana, una akili sana, unafaa sana, hapana. Lakini imempendeza Mungu utuongoze kwa kipindi hichi ambacho amekupa nafasi hiyo. Ukae ukijua siku ukirudi kwake atakuuliza ulifanya nini. CCM oye! Na vile vile pia ukae ukijua utakayoyatenda yatakuwa mema au mabaya kwa watu, hawatasahau, watakukumbuka, na hatimaye iko siku atapata muda wa kukurejesha aidha madarakani au kukuzuia usiendelee na wajibu wako. CCM oye! Lakini kwenye hilo niseme chama chetu kimeundwa na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Ni kakaratasi kadogo, ni kitabu kadogo sana ambako kametuunganisha sisi wote. Tumeunganishwa na hichi kitabu kadogo. Kuna ndugu zetu fulani kule walikuja wa China wakasema inawezekana CCM wana katiba kubwa sana walificha White House kule, ndio maana chama chao kinaenda hivi. Wakaulizwa kwa nini, wakasema haiwezekani kuongoza nchi kama hii kwa kikatiba kidogo kiasi hichi, na watu wakaendelea kuongoza na serikali ikaendelea kutawala na mambo yakaendelea kwenda. CCM oye! Kumbe kilichopo si maandishi peke yake haya, ila kuna kitu kinaitwa historia, uadilifu, lakini pia na imani ambayo iko mioyoni mwa watu, ndiyo ambayo imeweza kufanya Tuweze kwenda mbele. Itikadi yetu ndio muhimu, CCM oye. Kwa hiyo nisisitize tu ufanyikaji wa vikao, lakini ufanyikaji wa ziara mbalimbali. Niwapongeze Makurumla mwenyekiti, wamekuwa mfano, wamefanya ziara mbalimbali, lakini wamefanya pia sherehe mbalimbali za kushukuru. Huenda ikawa ndo kata ya kwanza kuongoza, sijapata tathmini sababu tunapokea tathmini sasa hivi, lakini wameonyesha mfano wa hali ya juu. Niombe ndugu zangu, uchaguzi kila siku tunafanya chaguzi kwenye chama chetu. Tumemaliza mwaka jana uchaguzi, tunapumzika mwaka huu, mwakani tuna uchaguzi mwingine. Tunapumzika kidogo miezi miwili mitatu, miezi kadhaa, tunakutana na ngoma nyingine 25. Tunapumzika 26, 27 iko pale pale, CCM oye. Kwa uchaguzi ni jambo endelevu kwetu. Niwaombe sana, hata kama una dhamira, unatamani kugombea, usianze sasa. Tuache walioko madarakani wafanye kazi yao. Kama tuna mwenyekiti wa mtaa Bomu, tunajua tumsubiri tumalizane naye. Kama tuna diwani ambaye unaona kabisa hakidhi matakwa yako, roho yako haimtaki, unaona vile vile, subiri muda ufike. Na hatuzuii mtu kugombea, unaruhusiwa kugombea, lakini fuata nidhamu na kanuni na maadili ya chama chetu. Mwenyekiti nilisema kanuni tuliyokuwa nayo ya uchaguzi, kanuni hii hapa, muda wake wa kazi umeisha, nimeweka pembeni. Mwenyekiti, sasa hivi kanuni ambayo muda wote niko nayo ni kanuni hii hapa, CCM oye. Hatuwezi kuwa na chama ambacho kina nidhamu wala maadili kwa ngazi zote. Na ukisoma kanuni mwenyekiti, ni mtakwa la kikanuni na katiba kwamba kila kikao kinapaswa kusimamia nidhamu ya viongozi wake na wanachama wake, na kikishindwa kufanya hivyo kikao kinaweza kuadhibiwa. Ipo kwenye kanuni yetu hii CCM oye. Kwa hiyo niwaombe tufanye kwa kadri uwezo wetu. Lakini lingine pia mwenyekiti, nizungumzie swala la miradi ya kiuchumi. CCM oye. Zipo kata na matawi ambayo yana miradi kama Makurumla, lakini yako matawi ambayo hayana miradi. Niwaombe sana, tunaweza kuwa masikini au kukosa uwezo wa kifedha, lakini tusikose uwezo wa akili. CCM oye. Ninaamini tukiamua kukaa kwenye vikao vyetu, tukaamua kufikiria kuanzisha mradi kwenye tawi letu ambalo halina mradi, tunaweza kufanya. Tuna vitu vingi vya kufanya, sio tu kuwa na eneo la kupangisha peke yake. Tunaweza kuanzisha kampuni yetu, tukafanya shughuli moja mbili tatu. Tunaweza kufanya mambo mbalimbali, hata catering na kadhalika, mapambo. Leo hii tunasema tawi fulani wana mahema 10, wana viti labda 500, wana mziki wao. Hivi kama tunapofanya mikutano yetu mbalimbali tutashindwa kuangisha? Mtashindwa kupata 200 300 za kulipa kodi na kujiendesha? CCM oye. Kwa hiyo niombe hilo. Lakini mwenyekiti, nisemee hapo, zile fedha zinazopatikana kutokana na miradi yetu ni fedha mali ya Chama cha Mapinduzi. Nikisema mali ya chama, maana yake ni mali ya chama, viongozi wa chama na wanachama wenyewe, kwa sababu hata maeneo hayo tulipewa kwa watu kujitoa, wana CCM. CCM oye. Wajibu wetu kulinda mali za chama na tuhakikishe zinatumika vizuri, kwa sababu leo tukiamua, kila mtu akiamua kutumia anavyoweza, chama chetu hakiwezi kusonga mbele. Tutumie zile fursa zisaidie maeneo mengine. CCM oye. Lakini pia tuweze kutafuta hati miliki za viwanja vyetu. Ndugu mwenyekiti, nitoe maelekezo machache ambayo tumepewa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na katibu mkuu. Jambo la kwanza ni hili la kuimarisha ukusanyaji wa mapato kwenye miradi yetu pamoja na ukusanyaji wa ada, ulipaji ada na usajili wa wanachama wapya. Niombe zoezi hili tulifanye kwa nguvu zote na tuhakikishe kwamba wanachama wapya wote tunaweza kuwasajili kwenye rejea zetu pamoja na usajili kielektroniki. Lakini pili, hapo hapo pia kwenye miradi tuepuke kutumia fedha mbichi. CCM oye. Ni kosa la kisheria na kikanuni kutumia fedha bila kuingiza kwenye utaratibu wake. Hata kama unakwenda kuomba kwa mtu, zipo taratibu za kichama. Mwenyekiti, mwezi ujao ni mwezi wa semina tu. Kwa hiyo tutakutana kwenye semina mbalimbali ambazo tutafundishana mengine haya, nisitumie uwanja wako. Lakini lingine pia ni wajibu wetu kama wana CCM wote kumsaidia Mheshimiwa Rais kuweza kusimamia utekelezaji wa ilani. Makosa, mapungufu, madhaifu yanayofanywa na serikali kwenye ngazi mbalimbali ni wajibu wetu kama wana CCM kuyaangalia, kuyaona na kuyasemea kwenye vikao. CCM oye. Tukiona mwenyekiti afanye vizuri, diwani afanye vizuri, bunge afanye vizuri, tuseme kwenye vikao, tumalize kwenye vikao, tutoke kitu kimoja. CCM oye. Na lingine la mwisho niseme mwenyekiti kwamba pamoja na mengine yote, hakuna jambo ambalo linatuvuruga na kutuharibia siasa zetu na mahusiano Kama utoaji wa siri za vikao. Ndio mwenyekiti, ndio ndugu, uadui mwingi unatokana na siri za vikao. Ndugu zangu, mambo ya ndani yabaki ndani, ya nje yabaki nje, ya chumbani ya chumbani, ya sebuleni ya nini? CCM oye! Sihitaji kuona mtu anatoka ndani ya vikao anakwenda kusema kwenye magrupu au anakwenda kusema pembeni. Sio ustaarabu na utaratibu wa chama chetu. CCM oye! Tutasimamia nidhamu hiyo kwa nguvu zote. Mwenyekiti, baada ya kumaliza kusema hayo, niombe tu kwa pamoja wa Makurumla tumsemee mama yetu, tuseme kazi anazozifanya, tumtie moyo diwani wetu pamoja na viongozi wa mitaa na viongozi wote kwa ujumla, pamoja na mbunge wafanye kazi nzuri. Na kabla sijamaliza mwenyekiti, nitoe udhuru wa viongozi wachache ambao hawapo leo pamoja na msafara wetu. Mtaona tuko na waheshimiwa bunge, wamemaliza bunge juzi, hatimaye kamati zimeundwa na sasa hivi wapo kwenye maandalizi hayo. Tunategemea kuwa nao kuanzia siku ya kesho kutwa Jumatano kuendelea na ziara, lakini mheshimiwa mbunge anawasalimia sana. Lakini pia niwape taarifa kwamba kutokana na mabadiliko yaliyofanyika siku sio nyingi zilizopita, tulipata mabadiliko ya nafasi ya mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mkuu wetu wa wilaya Kheri James alipata uteuzi wa kwenda kutumikia serikali yetu upande wa wilaya ya Mbulu kama mkuu wa wilaya, na hatimaye hapa tumeletewa kijana mwingine kutoka Nachingwea mkoa wa Lindi ambaye anaitwa Hashim Komba. CCM oye! Ninaamini wengi hamfahamu, lakini naamini yeye anafahamu wengi. CCM oye! Mmekutana naye huko mitaani, mmekaa naye vijiweni na kila kona, ila hamjui. Siku mkijua mbele yeye mtashangaa, ah, mbona juzi tulikuwa naye. CCM oye! Mungu ametusaidia, Mheshimiwa Rais ametoa chuma kaleta chuma. CCM oye! Basi matasemayo, ndugu mwenyekiti, nikukaribishe uweze kuwasalimia na Makurumla, uweze kusema neno. Baada ya hapo tuweze kuendelea na itifaki nyingine. Karibu mwenyekiti.
CCM oye! 2 mwezi wa 10 mlinipa kura za kishindo sana za kumwaga. Nilipata kura, tulikuwa wagombea watano, lakini nilipata kura zaidi ya 400 wakati kura zilipigwa 700 na kitu. Kwa maana hiyo sisi tulisema tutashirikiana na wajumbe wa mashina kwa sababu ndio wanatupatia wanachama kwenye maeneo yao. Kwa maana hiyo mimi nataka nimtambulishe au nimnyanyue mwenyekiti wa shina wa eneo hili ili azungumze. Sasa tulisema tutashirikisha kwenye mambo yetu, basi naye azungumze, nimsikie hapa mbele yenu. Karibu mjumbe. Uliomba kura ukapiga kura, na wewe ulisimama kama nilivyoomba mimi kura hapa, watu wakuelewe. Siku nyingine tutakuwa mwenyekiti wa wilaya. Karibu. Simama.
CCM oye! CCM oye! Kwa jina naitwa Rose Ernest Kingola, ni mjumbe wa shina namba 1. Nilichaguliwa na wananchi. Kwa hiyo nashukuru wananchi kwa kunichagua kuwa mwenyekiti wa shina namba 1. Na nitaendelea kushirikiana kwa pamoja mpaka muda wangu utakapofikia. Asante. CCM oye!
Oe. Unajua nimefanya hivyo kwa sababu gani? Uongozi ni shirikishi. Huyu mama ni mjumbe wa shina. Kesho tutamuita, tutamwambia tunaomba utafutie wanachama. Haya, achana na mtoto kwanza. Usifanye mambo mara mbili, sikiliza tuendelee. Kwa sababu jioni tuna jambo letu jioni saa 1. Waheshimiwa viongozi, mimi niseme kwa kweli nawashukuru sana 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 kwa umoja wenu. Makurumla juzi tarehe 2 walionyesha mfano mzuri pale mkoani. Sisi katika wilaya yetu ya Ubungo tumekuwa namba 1 kwa kila jambo. Tunajitoa kwa wingi, viongozi wanafurahi, wanatushukuru na wameniambia niwaambie wana CCM ngazi wilaya ya Ubungo wanajitoa sana kwa matukio tofauti tofauti. Lazima tujipongeze. Waheshimiwa viongozi, ilani nimezungumzwa hapa vizuri. Mimi kazi yangu ni kusimamia ilani.
Diwani kazungumza vizuri na meya yuko hapa. Amezungumza swala la maji hapo mafuriko yaliyotokea juzi. Kwa sababu meya yuko hapa na ananisikia. Kwa sababu yeye ndio msimamizi mkuu, namwagiza asije akasubiri tena mvua ikaanza kunyesha tena watu waanze kulalamika. Asilale ofisini, aje na magreda pale kuhakikisha uchafu unatoka pale. Mheshimiwa, nafikiri umenipata. Tusisubiri maafa. Kesho mnaingia na mimi nitakuja hapa bila kukuambia. Mheshimiwa Kimwanga kazungumza mambo mengi ya shule. Tumsaidie hizi kero ambazo zipo zipungue, tusisubiri mpaka ziwe nyingi. Kimwanga pale amesema mambo mengi sana. Kati ya madiwani ambao nawaongoza mimi ni namba 1. Kata yake anaijali sana kwenye kupatanisha usuluhishi. Kata ya kwenu imekuwa na amani, yaani imekuwa na amani, imetulia. Kwa maana hiyo namshukuru sana Kimwanga. Na kama mtafanya tofauti nyingine mtakuwa mmempoteza. Ijapokuwa kila mtu atachukua fomu, ni yale kila mtu, lakini muda bado. Atakayechukua fomu mapema kuanza kupiga piga kupita kuomba na nafasi na ingia na ingia. Tukisikia jina halitarudi, bora mtulie kimya. Tumeelewana eh? Waheshimiwa wenye viti wa mitaa kule maofisini, naona hapa watendaji hapa hawapo. Ofisi nyingine zinafunguliwa saa mbaya, saa 3, saa 4. Waambieni watendaji wenu wafike ofisini muda wa kazi, kwa sababu wale wameajiriwa. Ninyi mnaingia ofisini mara 2 kwa wiki, si ndio hivyo? Muwajibishe. Kama hataki kufanya hivyo, mtuambieni, meya yuko hapa, tutajua. Kuna wengi wanataka kazi hizo, wapo hapa. Sawa jamani? Ninyi mkitaka kurudi, mfanye kazi vizuri. Hata kama mtaki kurudi, muhakikishe mnafanyia CCM vizuri, ili atakapokuja mwingine tusipate tabu sisi, au sivyo? Kwa hiyo sisi tuko pamoja, nisiwachoshe. Viongozi wenzangu wameshazungumza, tumeshaelewana. Tuseme mimi kwamba tuko pamoja, karibuni. Kuna mikopo ile pale pale wilayani ya vikundi vya kina mama na vijana. Mheshimiwa yuko hapa. Pale kuna bilioni 9. Zimeshatoka bilioni 2.5 kwa watu, ziko kwenye vikundi. Bado ziko nyingine, mjikusanye pamoja muende ofisini kwa meya ili afanye utaratibu mzuri. Kwa sababu ili meya huyu ni wa CCM, sio wa chama kingine. Kwa hiyo nafikiri mmenielewa vizuri. Sawa jamani? Vikao. Tukiita vikao saa 4 iwe saa 4 ya kizungu. Tumekwenda pale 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 Mabibo. Tumekuta watu hawajafika. Nikataka niachie mkutano nije kwenu, lakini nikaambia ninyi bado kidogo. Tupeane muda wa vikao. Mimi nitakuja kwenye vikao, nikikuta kuna watu 10 tunaongea tunaondoka. Sababu vinginevyo mtu atakuja hapa toka saa 6, mwingine ajala, tunakaa tu hapa, haipendezi. Au sio jamani? Tulisema tukiingia tutabadilisha mabadiliko. Mabadiliko ni pamoja na hayo. Muda ni mali sana. Sawa? Baada ya kusema mwenyekiti, naomba niwakilishe.